Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, wanawake nchini Rwanda baada ya kuwezeshwa sasa wenyewe wachukua hatua kuleta matokeo chanya kwenye jamii zao. Huko DR Congo, kampeni ya shika kasi kutokomeza Ebola. Na mashinani leo ni maoni yako kutoka Facebook. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikiungana nawe tena leo Alhamisi ya Machi 14 mwaka 2019. Karibu basi na tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Wawakilishi wa Rwanda kwenye mkutano unaotathmini hali ya wanawake duniani unaoendelea hapa mjini New York, Marekani, wamesema kuwa tangu wanawake walipoanza kushirikishwa moja kwa moja katika shughuli za serikali nchini Rwanda, nchi hiyo imepiga hatua kubwa katika nyanja zote. Arnold Kayanda na maelezo kwa kina.
Sisi kama wanawake tunapokuwa wengi katika ngazi za kufanya maamuzi, inakuwa rahisi kwetu kwamba kila jambo linalo ongelewa, mkakati unaotaka kuchukuliwa au maamuzi ambayo yanafanyika serikalini, basi huwa wanawake wameweka mchango wao, na mchango ambao unajenga, unatoka kwenye kujua matatizo hasa ambayo yanawakabili wanawake.
Ni Emma Rubagumya, mwanakamati wa kamati ya masuala ya jinsia katika bunge la Rwanda, ambaye anaiwakilisha nchi yake katika mkutano wa 63 wa kamisheni ya hali ya wanawake CSW ulioingia siku yake ya 4 hii leo hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani. Katika mahojiano nami, Emma amenieleza hatua zilizopigwa.
Wakati uliopita, kwa mfano, wanawake au watoto wa kike walikuwa hakukuwa na sheria ambayo inawasaidia kupata urithi. Sasa hivi urithi ni kwamba watoto wote wa kike au wa kiume wanaweza wakapata urithi wa wazazi wao. Hiyo ni sheria, iko kwenye sheria, kwa sababu wanawake waliokuwepo walisema kwamba si vizuri kwamba urithi uwe wa watoto wa kiume tu. Mambo ya kumiliki mali kama ardhi for example, mwanzoni haikuwa wanawake walikuwa hawana sheria inayowaruhusu kumiliki mali au kumiliki ardhi. Sasa hivi sheria tulizonazo zinawaruhusu wanawake kumiliki ardhi au kumiliki mali.
Na kuhusu hatua zilizopigwa dhidi ya ukatili wa kijinsia, Emma anaeleza.
Tunapoongelea mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, hatukuwa na sheria ambazo zinawasaidia, ambazo zinawalinda wanawake au zinatoa adhabu kwa watu ambao wamefanya mambo ya unyanyasaji wa jinsia. Lakini sasa hivi kuna sheria.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linashirikiana na vituo vya afya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuelezea umma jinsi virusi vya Ebola vinavyosambaa sambamba na kupulizia dawa ili kuzuia kusambaa zaidi kwa virusi hivyo. Tuungane basi na John Kibego kwa taarifa kwa kina.
Eneo la Oicha, jimbo la Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wataalamu wa afya kutoka kitengo cha udhibiti wa maambukizo cha WHO wanaonekana wakiteketeza godoro ambalo lilitumiwa na mgonjwa wa Ebola. Kikundi hiki kinaongozwa na Dr. Alain Kakule Mangolopa na kila siku wanatembelea vituo vya afya na nyumba ambako kumeripotiwa kuwepo kwa wagonjwa wa Ebola. Wataalamu hawa pamoja na kupuliza dawa ili kuondoa vijidudu, pia wanapatia familia na wahudumu wa afya dawa za kusafisha maeneo yao ili kuepuka maambukizi zaidi ya ugonjwa huo ambao tangu ulipuke mwezi Agosti mwaka jana umesababisha vifo vya watu 560.
Aujourd'hui, dans ces centres de santé
Leo kwenye hiki kituo cha afya cha Mbauo kumekuwepo na wagonjwa wawili walioripotiwa.
de Mbau, il y a eu deux cas positifs qui sont passés par ici.
Tumefika hapa na wataalamu wa usafi kwa ajili ya kusafisha, na hicho ndicho tunafanya sasa.
Nous sommes venus avec l'équipe des hygiénistes pour la décontamination. Et c'est l'exercice qu'on est en train de faire maintenant.
Lakini kwenye kaya tumesafisha nyumba 10 ambako waliripotiwa wagonjwa 10 waliothibitishwa.
Mais dans les ménages, nous avons décontaminé jusqu'à ce jour 10 ménages de tous les 10 cas positifs et la dotation
Tumewapatia pia vikasha vya usaidizi vyenye vifaa na maelezo jinsi ya kunawa mikono na ili waweze kufanya hivyo nyumbani.
et qui puissent avoir les principes clés de lavage des mains et qui les appliquent dans les ménages.
Lengo la timu hiyo ni kuhakikisha kuwa vituo hivyo vinaendelea kutoa huduma licha ya mlipuko na vyenyewe havigeuke kuwa vituo vya kueneza ugonjwa huo hatari. Timu hiyo pia inasaidia kuchunguza wagonjwa kwenye vituo vya afya na pia wahudumu wa afya kuona iwapo wana dalili zozote za ugonjwa na kushirikiana nao ili kuhakikisha mazingira salama ya kazi.
Na punde basi tunaenda mashinani leo, tusikilize maoni yako kuhusu wale wanaotia mimba watoto wa kike nchini Tanzania. Nini kinawakumba? Baki nami.
Hakuna kama mwanamke.
Bila mwanamke hakuna jamii.
Mwanamke ni shupavu.
Mwanamke ni mchapakazi.
Mwanamke ni mleta maendeleo.
Mwanamke ni mlezi.
Mwanamke ni mlinzi wa amani.
Mwanamke ni mjasiri.
Mwanamke ni mtoa huduma katika jamii.
Mwanamke ni kiongozi.
Mchango wa mwanamke ni muhimu katika maendeleo ya jamii.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari na makala pamoja na video. Mimi ni Assumpta Massoi na tunasonga mbele katika kuletea habari zetu hii leo. Mradi wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO wa kusaidia kaya nchini Kenya kula mlo bora na kulima mazao yenye lishe umesaidia kugeuza chakula kuwa dawa badala ya sumu mwilini. Grace Kaneiya anafafanua zaidi.
Ukitekelezwa kwenye kaunti ya Kitui mashariki ya Kenya, mradi huo umelenga kikundi cha wakulima wadogo 26 ambao mwishoni mwa mwaka 2017 FAO ilianza kuwapatia mafunzo kuhusu chakula na lishe bora. Wakulima wanafundishwa sio tu kulima mboga za asili, lakini pia mapishi, na baadhi yao wamestaajabu kuwa vyakula ambavyo awali walidhani kuwa havina thamani wamebaini ndiyo vyenye lishe. Eunice ni miongoni mwa wanufaika ambaye anasema kabla ya mafunzo hayo alikuwa hawezi kutembea mwendo mrefu kwa kuwa alikuwa anaugua na mara kwa mara alitakiwa kutibiwa. Amesema wamekuwa wanakula vyakula visivyofaa ambapo watu wenye uwezo wanakula kwa wingi protini itokanayo na wanyama pamoja na mafuta, ilhali wenye kipato cha chini wanakula kiwango kikubwa cha mlo wenye wanga. Hata hivyo, amesema mafunzo ya FAO yamewafundisha jinsi ya kula mlo kamili kwa kuwa sasa analima sukuma wiki, spinachi pamoja na nyanya ambazo wanakula kila siku. Mfano ni mbaazi, mapera ambapo kwa upande wa unga wanachanganya mtama na ulezi kwenye unga wa ngano ili kuongeza lishe. Wakulima hao pia sasa wamefundishwa pia kukausha mboga ambazo zinaweza kudumu kwa kati ya miezi 4 hadi 6 na hivyo kuweza kutumia wakati wa msimu wa mvua na pia kuuza sokoni na kujipatia kipato. Fedha ambazo awali Eunice na familia yake waligharimika ili kutibu magonjwa yao sasa zinatumika kulipa karo za shule na kununua miundombinu ya umwagiliaji shambani.
Na sasa basi twende mashinani, nampisha Patrick Newman.
Leo katika mashinani tunamulika maoni yako kufuatia video tuliochapisha kwenye ukurasa wetu wa Facebook yenye kauli ya waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto kuhusu adhabu ya yeyote atakayehusika na kumtia mimba mtoto wa kike. Benito yeye anasema, sasa hapo sisi wala ubwabwa tunahusika vipi? Mbona mnataka kubatilisha wali wa shughuli nyie? Benito, ni kwamba nawe utakuwa umehusika kama umekula ubwabwa wa harusi ya mtoto mdogo. Petro Amos anauliza, na je, vipi kwa vijana wa kiume walio chini ya umri wa miaka 18 wanaowapa mimba? Ilhali Joseph Victorian Doyo anataka kufahamu mvulana mwenye umri wa chini ya miaka 18 akimpa mimba mtu mzima anachukuliwa hatua gani? Hilo swali la Petro tutawasilisha kwa wahusika ili mpate majibu sahihi. Shukran sana.
Shukran sana Patrick Newman kwa kurambaza huko Facebook na kutuletea maoni ya mashabiki wetu. Bila shaka majibu sahihi tutawaletea kama ambavyo umewaambia. Nami natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.